الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المؤمنون عباد الله، فإن وصية الله سبحانه وتعالى هي أمر يجب أن يكون في حياة المسلم يوميا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru na kumsifu na kumhimidi Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ndiyo mwenye haki zaidi ya kushukuriwa, Allah ambaye ndiyo mwenye haki zaidi ya kusifiwa, Allah ambaye ndio mwenye haki zaidi ya kuombwa kwa neema zake mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kutupatia sisi waja wake pasina kulipa aina yoyote ya malipo katika neema hizo. Allah ambaye uwezo wake anapokiambia kitu kuwa, muda huo huo hiko kitu kinakuwa. Ndugu zangu katika imani, kawaida ya Waislamu, muktadha wa Muislamu kuwa ameletwa katika dunia hii ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa huo ndio msingi mkubwa, tunapaswa kuhusiana katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qad faza almuttaqun, hakika ilivyo wamefaulu wale walioishi maisha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia yao hii na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, Muislamu asipoishi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu asipoishi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu huyu anaishi maisha ambayo yana hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul a'izza, amma mawdu' khutbatuna al-yawm inwanuha yaqul alfitanu fi asrina hadha wanajahu minha. Tutakumbushana ndugu zangu katika imani, katika muda huu mchache ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha, tutakumbushana juu ya fitina zinazouelekea umma huu na namna ya kuepuka, ya kufaulu, ya kufanikiwa kutokana na fitna hizo. Ndugu zangu katika imani, fitna zinazoikabili dunia, fitna zilizoko katika maisha ya walimwengu kipindi hiki, fitna ni nyingi sana. Sasa kwa kuwa fitina hizo ni nyingi, ndugu zangu katika imani, tutakuwa tunakwenda kueleza fitina moja baada ya nyingine. Kwa hivyo basi, tumependelea leo tukumbushane katika fitina inayohusiana na swala la mali. Wama adraka mal malun, ni kipi kitakachokujulisha mali ni nini? Huwa kullu ma yamilu ilayhi nufus, ni kile ambacho nafsi kwa kawaida zinapenda sana, nafsi kwa kawaida zinavutika sana, nafsi kwa kawaida zinatafuta mno kitu hiko kinachoitwa mali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliyeiumba hiyo mali, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameiweka mali hiyo katika dunia hii ambayo walimwengu wanaitafuta usiku, wanaitafuta mchana, walimwengu wameshindwa kulala kwa ajili ya kuitafuta hiyo mali. Allah subhanahu wa ta'ala akamtahadharisha Muislamu muumini. Allah akamtahadharisha Muislamu muumini katika aina ya hiyo mali anayoitafuta. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu. Allah anaongea na waumini. Muumini lazima usikie nini Allah subhanahu wa ta'ala anakueleza, nini Allah anakutahadharisha, nini Allah subhanahu wa ta'ala anakukumbusha katika aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Waumini hampaswi kupumbazika, waumini hampaswi kushughulishwa mno na mali mkaacha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni nini ndugu zangu katika imani? Maana ya Allah kuwa amechagua waumini katika aya hii akawatahadharisha wasipumbazike, wasiendekeze, wasijisahau, wakazama katika kutafuta mali, katika kutafuta watoto, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ni Waislamu wangapi leo hii tunavyozungumza, Muislamu swala ya jamaa ikampita kwa sababu tu katika mgahawa wake, kwa sababu tu katika duka lake, kwa sababu tu katika kazi yake, anaonekana kuna watu anawahudumia, hawezi akawasitisha akaenda akatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sualun yajibu ala kulli muslim an yasala an nafsihi, Swali ambalo Muislamu anapaswa kujiuliza yeye mwenyewe na akawa nayo majibu ya swali hilo. Ndugu zangu katika iman, fitnatu almal, fitna iliyokuwepo katika mali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamtahadharisha muumini, muumini ambaye anatambua nafasi ya Allah, muumini ambaye anatambua nafasi ya kipato, uchumi, mali alizokuwa nazo, apime, angalie ni kipi ambacho kinazidi chengine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, hakuishia hapo. Baada ya kutoa tambihi hiyo kwa waumini, Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuieleza mali yenyewe hiyo ni kitu gani, ina nini ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'ani akisema, innama, pasina shaka yoyote ile, amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Allah anaeleza namna mali ilivyo ni fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza namna ambavyo mali imekuwa ni fitna. Na fitna ni nini, ndugu zangu katika imani? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akatukumbusha akitueleza fitna ni nini, akasema wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya zaidi kuliko hata kuua. Sasa mali ni fitna, na fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisha mali utakayokuwa umekuwa nayo ni ndogo, ni ya kiwango cha katikati, ni kubwa, isikupumbaze wewe katika swala zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Usiendekeze mali, usiendekeze mali ukaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile unavyojisikia wewe. Hadha khusranu mubin. Muislamu atakavyoishi hivyo ajue amepata hasara iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mali Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuwa fitna, lakini Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyotuumba sisi wanadamu na akatusifia ndani ya Qur'ani akasema, watuhibbuna almala hubban jamma, na wanadamu wanapenda mali mapenzi yaliyopitiliza. Wanadamu wanapenda mali mapenzi makubwa. Wa innahu lihubbil khair la shadid, hakika mwanadamu anapenda mali mapenzi makubwa sana. Ndugu zangu katika imani, nususi ni nyingi sana zinazoelezea katika masala mazima ya mali, bali Muislamu anatakiwa atambue, afahamu ya kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kashamjalia kuwa nayo hiyo mali, na yule ambaye bado anakesha usiku anatafuta hiyo mali, atambue ya kuwa mali hiyo kwake ni fitna, mali hiyo kwake mtihani. Linudhribu al-amthal, hebu tupige mifano iliyopo katika jamii. Anakufa mzazi, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemjalia kuwa na mali, ameacha watoto, ameacha ndugu ambao hawakushiriki, au kama walishiriki ni kwa namba ndogo sana katika kutafuta hiyo mali aliyoiacha. Hebu angalieni namna hali inavyochafuka baada ya kuwa mwenye mali yake amefariki. Unaona namna mali inavyokuwa ni fitna, watu wanavyotishiana maisha, watu wanavyopelekana mahakamani kwa ajili ya nini? Ndugu zangu katika imani, Kwa ajili ya mali ambayo hawakuitafuta. Angalia mtu ambaye amejaliwa kuwa na mali, namna anavyokosa amani wakati mwingine katika mali yake yeye mwenyewe. Mali umetafuta wewe, lakini hauna uhuru, hauna imani, hauna amani katika matumizi ya mali yako. Ukikaa vibaya, mara wezi wamekuvamia. Ndugu zangu katika imani, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali mlizokuwa nazo, watoto mliokuwa nao ni fitna. Ndugu zangu, matumizi ya mali Uislamu ulishayaweka wazi tokea kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunapokuja tukapanda kwenye mimbari tukatoa mawaidha, maana yake siyo Muislamu kuwa hajui, bali tunakumbushana vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru kukumbushana. Tunakumbushana yule ambaye ameanza kutoka kwenye utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mali yake aweze kurudi katika utaratibu huo, ili awe salama katika mali yake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kuwa ni fitna, matumizi yake ni mawili. Matumizi yake ndugu zangu katika imani ni mawili. Ima uitumie mali yako katika njia za kheri, ima uitumie mali yako katika njia za shari. Aadhana Allahu min dhalik. Matumizi ndugu zangu katika imani yapo mawili. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Muislamu almatlubu minhu, kinachopaswa kwa Muislamu ni kutumia mali yake katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini matumizi haya Muislamu anayoyatumia mas'ulun amama Allah subhanahu wa ta'ala, lazima atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mali hiyo aliyokuwa ameipata duniani. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayotueleza kwamba lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'a, unyayo wa mja hautapiga hatua moja hatua mbili tokea anafufuliwa mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Katika mambo hayo ndugu yangu katika imani, wa an malihi, mali yake, min aina tasabahu, amechuma kutokana na nini? Ameitafuta kwenye nini mali hiyo? Taban, ameitafuta katika utafutaji sahihi wa halali. Wa fima anfaqahu, na ametoa kwenye nini? Serikali za duniani hapa, mtu mali anatafuta mwenyewe, lakini inafikia pahala mpaka unaelekezwa, bali unapangiwa, bali unaulizwa mali hii umetumia kwenye nini? Mtu anaulizwa, unataka kujenga nyumba, lazima waje watu kukukagua unajenga nyumba ya aina gani, na lazima hiyo nyumba uilipie katika kuijenga, vibali vya kujenga. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min babi aula, ni zaidi kwamba wewe mali ulitafuta kwenye nini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashakuwekea misingi ya utafutaji mali iliyokuwa sahihi. Wa fima anfaqahu, mali umetoa kwenye nini? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamu na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ambavyo tunavyopenda mali. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatia mkazo katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha namna ambavyo mwanadamu namna anavyopenda mali, mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kashamtahadharisha nayo namna ilivyokuwa fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Inna likulli ummati fitna, hakika katika kila umati kulikuwa na fitina zake. Wa amma fitnati ummati almal, fitna iliyopo katika umati wangu huu ni mali. Ndugu zangu katika imani, mali ina maelezo mengi sana, ni mapana sana, lakini angalia vile watu wanavyoshindana katika kutafuta mali. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi zake anasema, hakika ya mwanadamu angepewa majangwa mawili yanayojaa mali, labtagha thalithan, na angetaka apewe na la tatu. Hakika mwanadamu hawezi kutosheka isipokuwa mpaka akiingia chini ya ardhi. Ndugu zangu katika imani, bali hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuelekeza waumini Waislamu namna tunavyotakiwa kuishi, namna tunavyotakiwa kuamiliana pale tunapomiliki mali au pale tunapotafuta mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mal faqra akhsha alaykum, mimi siogopei nyie mkafa hali ya kuwa ni maskini. Mimi siogopei ya kwamba nyie mkaishi maisha hali ya kuwa ni maskini. Walakini akhsha alaykum dunya, lakini mimi ninaogopea kwenu dunia. Idha futihat alaykum, pale itakapokuwa dunia imeendelea, dunia itakapokuwa imefunguliwa, fatanafasuha kama tanafasuha, mkashindana katika kutafuta dunia kama walivyoshindana waliopita kabla yenu, fatuhlikakum kama ahlakahum, ikawaangamizeni dunia kama ilivyowaangamiza waliopita kabla yenu. Muislamu anaposikia nasaha hizi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapaswa kudhibiti, anapaswa kuwa makini katika namna ya anavyotafuta na katika namna ya anavyotumia. Muislamu, usidanganywe na nafsi yako kwamba hapa pana fursa, tukijenga baa tutapata pesa. Muislamu, ukadanganywa na nafsi yako kwamba hapa tukijenga jengo tukafanya masuala ya kubeti tutapata pesa. Muislamu akafanya vitu vya mfano huu kwa kulenga kwamba yeye anataka apate pesa. Muislamu utakuwa unaangamia. Muislamu utakuwa unapotoka. Muislamu unatakiwa uqaidi nafsaka, unatakiwa uifunge nafsi yako ukiamini maisha hapa duniani ni kituo, kuna vituo vingine viko mbele katika safari yako. Sasa katika safari hiyo, zadi utakayokwenda nayo, akiba utakayokwenda nayo ni matendo mazuri uliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyana Muhammadin alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, bado tuko katika kukumbushana juu ya mali, namna ambavyo mali inaweza ikamfanya Muislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameangamia, lakini mali hiyo hiyo inaweza ikamfanya mu'min Muislamu akawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaulu. Inaweza ikakuangamiza na inaweza ikakufanya ukafaulu. Ni sehemu ndogo sana, ni hatua ndogo sana ambayo imetofautisha katika kumwangamiza Muislamu na katika kumfanya Muislamu akawa ameweza kuokoka kwa mali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni aina ya utakavyotumia mali yako. Ndugu zangu katika imani, Tunatumia muda mwingi sana katika kutafuta mali, lakini mwisho wa siku mali hizo tunaziacha. Mali hizo baada ya kuwa tumezipata tunaziacha. Sasa kwa bahati mbaya tunaweza tukawa hatutumii hata nusu ya mali tulizokuwa tumezipata. Ndugu zangu katika imani, ni Muislamu adhibiti nafsi yake, atosheke na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kukipata. Inaweza kuwa hiko kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria kukipata ikawa ndiyo salama yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndiyo usalama wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukavitamani vingi kama ilivyokuwa ni kawaida ya wengi, unaweza ukavitamani vingi vikaenda kukuangamiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mimi siogopei nyie mkafa hali ya kuwa ni maskini, siogopei nyie mkafa hali ya kuwa hamna kitu chochote cha maana, lakini ninachoogopea hiyo dunia, mtashindana kama walivyoshindana waliokuwa kabla yenu. Hebu piga picha dunia yetu sasa hivi leo hii, namna watu wanavyoshindana. Hapo ndipo utakapopata kufahamu uhalisia wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu ananunua gari la milioni 200, ibada ya haji hajakwenda kuitekeleza ya milioni 18 20. Huyu atakwenda kujibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu anajenga nyumba ya mamilioni, mtu huyo muulize katika mali yake hiyo ametoa zaka kiasi gani? Ndugu zangu katika imani, huu ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Juu ya mtihani huo, ndugu zangu katika imani, ni Muislamu airejee nafsi yake kuona ni namna gani anaweza akafaulu katika mtihani huo. Ukiangamia katika mtihani huo, ndugu yangu katika imani, umeangamia vibaya sana. Hakuna hasara iliyokuwa mbaya, hakuna hasara ambayo ni kubwa kama Muislamu akawa amepata hasara ya hapa duniani na akapata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kushinda njaa, kuwa umelala njaa, kuwa hauna, maisha yako ni maisha ya kimaskini, hadha ahwanu inda Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ni jambo dogo mno kuliko wewe umeishi maisha hayo ya tabu katika maisha hapa duniani, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kuchomwa katika moto wa Jahannam, moto ambao utaishi humo pasina kikomo cha maisha. Ndugu yangu katika imani, kupanga ni kuchagua, na sisi tuko katika kukumbushana kutekeleza wajibu wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ametuamuru kuweza kuutekeleza. Nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi ninayeongea haya pamoja na nyinyi ndugu zangu mnaonisikiliza, tuingie katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahadharisha na tukawa ni wenye kuchukua tahadhari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukapumbazika, tukaendekeza, tukazama katika utafutaji, bali ibada zikawa ni zile za kudonoa donoa, tukawa tumeikosa dunia au tukaipata dunia, lakini akhira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa ajili yetu tukawa tumeikosa. Hii ni hasara ambayo ndugu yangu katika imani haina mfano wake. Hapo mengi ya kuzungumza, na kwa kuwa muda wetu sio rafiki, tumalizie kwa kusema kwamba Muislamu toka hapa katika ukumbusho huu ukiamini kwamba wewe hujui ni wakati gani, ni mwaka gani, ni muda gani unaondoka katika dunia hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ondoka hapa kama miamala yako ya utafutaji ilikuwa ni ya hovyo, kama ulikuwa unatafuta katika hali ya kutochunga misingi, lipi linafaa lipi halifai, Muislamu, toka hapa ukiwa unaamini katika kutafuta kwako, utafute katika misingi ambayo haitakuweka katika hatari ya maisha yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ardu Allahumma an jami' ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullum ajma'in. Allahumma la tad'u lana dhanban illa ghafartan wala hamman illa farajtan wala maridan illa shafaita. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wala taj'al fina wala bainina shaqiyan wala mahruma birahmatika ya aziz ya ghaffar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa aqimis salam.